Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye kwa neema yako amepata nafasi ya kukusanyika mahali hapa. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Tunasema asante kwa sababu ya nafasi uliyotupa. Tunasema asante kwa sababu ya siku uliyotupa. Tunasema asante Bwana kwa sababu ya kile ambacho unakwenda kuzungumza pamoja na sisi kupitia watoto wako. Asante Baba kwa yale maneno ambayo umekwisha yaweka ndani ya watoto na vinywa vya watoto wako Baba. Tunakushukuru kwa sababu mioyo yetu iko tayari kusikia. Tunakushukuru kwa sababu masikio yetu yako tayari kusikia sauti yako, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. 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 Basi unaweza ukaketi pale ulipo. Mgeukie jirani yako, mwambie leo ni siku ya vijana. Mwambie leo ni siku ya vijana. Muulize wewe ni mzee au kijana? Amekwambiaje? Ni kijana. Basi mwambie ni siku yako leo. Amen. Yaani nikiwaangalia hivi naona mmejaa maneno ya uzima mengi sana. Alafu tuna shauku ya kuyasikia. Amen. Yes, yani tuna shauku ya kuyasikia. Unajua nikwambie kitu kimoja. Namna ambavyo mwili wa Kristo unafanya kazi, tunategemeana. Unaweza ukajifunza mambo mengi makubwa sana kutoka kwa askofu hapa, lakini kuna mambo ambayo askofu hatayasikia kwa mtu yoyote isipokuwa kwako. Umeona ambavyo Mungu ameiweka eh? Yaani maadamu umepata nafasi ya kujifunza Kristo, ufahamu wako ukakua, mfumo ambao Baba ameuweka, na wewe uwe sehemu ya kulifaidia kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana sehemu nyingi sana Paulo anatumia neno mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Alafu Kristo ni kichwa cha kanisa. Si tunaelewana? Kwa hiyo kuna wakati kichwa lazima kione faida ya mkono. Kuna wakati mkono lazima uone faida ya mguu. Kuna wakati mguu lazima uone faida ya macho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna nyakati tunapata faida kutoka kwa askofu wetu. Alafu sasa kuna wakati ambapo askofu anatakiwa akae asikilize wewe ambaye umemsikiliza kwa miaka mingi. Kuna mama ambayo hatarajii kusikia copy and paste. Kuna vitu vipya ndani ya msingi wa Kristo, lakini kuna mambo ambayo yeye mwenyewe hakuwahi kuyafahamu. Anataka kuyasikia kutoka kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nazungumza hivi kwa sababu kuna watu ukiwaambia Bwana hebu njoo uzungumze, akamwambia hivi mimi nazungumza nini mbele ya Makristo hao? Hicho hicho ulicho nacho na ambacho nataka kukisikia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimesema leo ni siku ya vijana na vijana tutazungumza. Kwa hiyo nitakutaja aidha kwa jina au kwa kukupoint, alafu nitakupa kipaza sauti utazungumza. Amen. Amen. Kristo Ishmael, hatujakusikia siku nyingi bwana. Karibu sana. Karibu sana. Huyu ndo ambaye anatufungulia dimba. Kwa sababu anasema ukiona mwenzako ananyolewa, kwa hiyo kipaza sauti kinaweza kumfikia yoyote kutoka sasa. Karibu sana brother.
Nimefurahi kuwaona. Kweli ni miaka mingi, wengine ni wageni machoni kwao, lakini mimi ni Kristo mwenzenu. Tena Kristo kabisa. Na sina la kusema sana ila lipo. Sina la kusema sana ila lipo. Nadhani hili moja tu ukilisikia wewe unaweza ukaongeza kitu kingine. Pastor amesema ni siku ya vijana na vijana ni nguvu. Tunajua sisi ni roho automatic. Ila roho hii hapa tulionao sisi ambao ni sisi wenyewe, tunayo nyumba ambayo ni mwili. Mwili ambao una mahitaji yake tofauti na roho. Na huwezi ukaambatanisha mwili na roho ukasema vifanye kazi Moja kwa mfumo mmoja. Na nachotaka niseme ni kimoja. Kama vijana tunategemewa tukiwa tuna nguvu ambayo tunaaminiwa kutegemewa kwayo. Nataka niseme hiki, siku nyingi tumeongea kuhusu Yesu Kristo na tumesikia, na sisi sote tunajua sisi ni Kristo, na hilo sina jinsi ya kuirudia na siwezi kulirudia, inajulikana ndo hivyo ilivyo. Mkono ni mkono, mguu ni mguu, haiwezi kubadilika kuwa mkono mguu, mguu mkono. Leo nataka tu niseme kitu kuhusu nguvu ya kijana katika mafanikio. Nguvu ya kijana katika mafanikio ambayo ni nguvu halisi ambayo inaongoza ulimwengu. Ingawaje ulimwengu unataka kuifanya hii nguvu ionekane si ya leo, bali ionekane ni kesho. Ndio maana wanasema kijana ni taifa la kesho. No, sio taifa la kesho. Kijana ni taifa la leo tena sasa. Na tunategemewa sana kufanya mambo haya. Tunaweza tukawa tunalaumu, lakini usipojua wewe umeplay part gani na wapi na saa ngapi, hatukilaumu, huna cha kulaumu. Wewe umefanya nini kama kijana katika Kristo na katika jamii, katika taifa na katika dunia, umefanya nini? Mungu amekupa uwezo, amekupa nafasi kubwa, tena nafasi kubwa ambayo yeye mwenyewe akikuangalia anatetemeka. Mungu hana hiki ambacho wewe unacho. Amekupa nafasi wewe ya kuishi katika mwili, ufanye vitu ambavyo kipindi anaumba aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akamfanya ambayo ni wewe pia. Na baada ya hapo akasema huyu ni kwa mfano wetu na sura yetu, lakini anatakiwa awe zaidi. Huyo zaidi akamuongezea kitu kingine kinaitwa mwili, ili huu mwili ukashike visivyo ambavyo roho haiwezi kavishika. Roho haiwezi kashika maiki, ila mimi leo ndani na huyu mwili niliopewa, ambao mimi na huu mwili tunafanya kazi sasa. Nikiamrisha mwili ufanye hiki, nimeshika maiki leo, halafu naongea. Na hii nguvu ndo ambayo anaitegemea Mungu aione. Mwili huu tuutumie ili tutawale vyote hivi, tukiamuru kutokea ndani. Ndo maana alisema nabisha hodi mlangoni, niko mlangoni nabisha hodi, atakayesikia sauti yangu na kunifungulia mimi na Baba ataingia ndani, tafanya makao. Makao gani anafanya? Anataka utumie huu mwili, maana maarifa yangu mimi, ufahamu wangu mimi, nakuja mimi na ufahamu huu nikae ndani yako, nikuongoze. Ile elimu ambayo mwanzo niliwapa wakina Adam kule, nataka iji kae kwako sasa, kwamba ile hofu ya haiwezekani na hasara niviondoe, niweke kitu kinachoitwa kwamba kila kitu kinawezekana kwa kila aaminie. Ila ile ya kusema kwamba nitatembeaje juu ya maji, sina mtumbwi, ile nataka niondoe. Nitakuwaje bilionea, sina mtaji, hiyo nataka niondoe. Nataka niweke kwamba kila kitu kinawezekana, ili mradi imani yuko ndani yako. Yaani ili mradi ufahamu wangu uko ndani yako. Ufahamu ni asili. Ufahamu ni kitu kabisa halisi ambacho kinatengeneza kitu cha kushikika. Maarifa ndiyo yanayoingia kwenye akili yako na kuwaza kwamba sasa na uwezo wa kutengeneza kitu kinachoweza kurekodi. Kisha yale ule ufahamu unaanza kutoa, kugawa majukumu kwenye viungo vya mwili. Kidole inabidi ufanye hiki, macho inatakiwa ufanye hiki, wewe unatakiwa ufanye hiki, na tunatengeneza kitu fulani kutokana na mfumo ulioko ndani. Na huo mfumo ndio ufahamu. Hakuna kitu ambacho Mungu anakitegemea sana ili tukifanye kwenye huu ulimwengu kama kile ambacho yeye hawezi kuja kukigusa, ili sisi tukitengeneze kigusike halisi, tuanze kuitawala kwa kuonekana. Tuutishe ulimwengu. Hatuwezi kuutisha ulimwengu kwa kuzaa watoto wengi.
Tuutishe ulimwengu, hatuwezi kuutisha ulimwengu kwa ukatili. Maana aliposema kwamba tuzaane, tuongezeke, tuutishe ulimwengu, hakutaka tuutishe ulimwengu kwa kuzaa watoto hawa wote, ila alitaka tuzae wale watoto wa ndani yetu ambao kila siku anawishi kutoka ndani yako, lakini kwa kutokufahamu labda au kwa uoga labda unamzuia kwa sababu unamuona aidha ni mkubwa sana. Na mtoto huyo ni hilo wazo lilonalo wewe, na hilo wazo ndo analotaka kuliona likitokea. Na amekaa anasubiri, mwanangu lini atazaa nimpate mjukuu. Mjukuu yupi? Huyu ambaye ulimwengu kimuona utasifu kwamba hakika Mungu aliumba mtu mwenye maarifa makubwa. Nani angejua kwamba kiti hiki kinatengenezwa hivi kama ile mimba iliyokuwa ndani ya huyo Kristo aliyokitengeneza hicho kiti asingeamua kufanya? Leo tunavyovitumia vingi, wapo watu walianza navyo, walianzisha, si kwa sababu ni wao, bali ni kwa sababu ile asili ya baba iko ndani yao. We haijalishi unamuonaje, haijalishi unamuonaje. Na nataka nikwambie tu, hakuna mtu muovu duniani. Muovu ni ile fikira ambayo inakuzuia wewe kuona kile ambacho inatakiwa ufikie. Kwa sababu ukisema kwamba hiki hakiwezekani, jua huo ndio uovu wenyewe, hauwezekani. Ila ukiona hiki kinawezekana, basi kifanye kwa muda huo, kwa sababu kijana ni taifa la leo, na kijana ni nguvu ya leo katika Kristo na katika ulimwengu. Tusikubali kukaa nyuma sana tukisubiri mwingine aanze. Haiwezekani. Kuna sehemu moja niliwahi kwenda, nikakuta eneo nililoenda kufanya kazi ni sehemu limekaa vibaya kwa jinsi ambavyo lilikutwa, na ni eneo lilikuwa inaenda kufa. Na nilipoenda pale walijua kwamba sitaweza kupanyosha na kupasimamisha pakae sawa, ila kwa sababu niliingia pale nikapatazama wao walivyokuwa nasema hapa pana 1 2 3, yale maneno waliokuwa nasema nilikuwa naona kama vile wanaongea kitu ambacho mimi sijawahi kukiona na kusikia, kwa sababu mimi nilikuwa naona kingine. Nilipopaona nikaona picha nyingine kabisa. Picha gani? Ile ambayo iko ndani yangu, sio ile inayoonekana pale. Na ile picha ndiyo nikaanza kuifanyia kazi pale kwa muda ule na kwa saa ile. Ndani ya muda mfupi pakabadilika. Ile picha niliyokuwa natarajia itokee pale ikatokea, na wale waliokuwa wanatarajia waone pakianguka wakashangaa pamesimama, na wale wenye eneo lao lile wakashangaa imewezekanaje hapa. Nataka nikwambie tu, tulichinjiwa mbuzi kwa sababu ya kazi tu hiyo ndogo ya kile kilichozaliwa ndani, ile sehemu tu ya ile nguvu ndogo iliyotoka ndani. Bosi alichinja mbuzi wa eneo lile, akasema mmefanya kazi nzuri. Kwa sababu ile tukapewa na eneo lingine tena. Sasa nataka na hapa pawe kama pale. Na nikasema inawezekana, haipo sehemu haiwezekani. Wakasema kule, lakini jua kuna vibaka. Nikasema hakuna kibaka. Ukiona umemuona kibaka, wewe ndo kibaka wa kwanza. Kwa hiyo nikachukua timu yangu nikaitengeneza kwenye yale maono yangu niliyoyaona kwamba nini kifanyike pale. Na wao wakaingia katika ule mfumo wa Kristo ili tufanye kazi kama kiungo, kama mwili mmoja wenye viungo vingi, na kazi kaenda. Hii ndio nguvu, na hiki ndicho ambacho dunia inakitegemea ikione kwetu. Hebu tutoke usingizini, tuamke. Wanaotazama na sisi tulioko hapa ni maajabu makubwa kwenye ulimwengu. Hasa vijana tunaogopeka, ndio maana tunafichwa. Hebu angalia hata fursa nyingi zimefungwa kwa wengine ila sio kwa vijana. Sasa usisubiri funguliwe, we fungua. Fungua uwe wewe. Wewe utokee halisi, sio yule wewe kwamba mimi ni Kristo ndio. Kila mtu anajua. Yaani kila mtu anajua, Hata akipita mbuzi pale watajua wote yule ni mbuzi anapita. Haina haja kueleza kwamba yule ni mbuzi. Wewe ni Kristo, tunajua wewe ni Kristo, lakini je, wewe Kristo unaonyesha nini cha ziada kuliko Kristo mwingine? Ili kwa pamoja tujenge mwili wa Kristo ukiwa wenye nguvu na sifa ya kusifika. Jamani, nilikuwa nawasalimia tu, sijui nimesalimia ambao hawanijui. Mimi ni Kristo Ishmaeli. Kwa kweli nimefurahi kuwaona, ni muda mrefu kama miaka 3 hivi 4. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona, nilikuwa naona kuna Kristo pale kwenye TV, nawaona hapa, nilikuwa nafuatilia sana. Nimefarijika. Leo ni siku ambayo mimi sikutegemea kwamba inatokea hivi, ila ikawa imetokea hivi na imekuwa hivi, na ni leo na ni sasa, sio kesho. Kesho ni siku inayojitegemea na ina utukufu, na leo ni siku ambayo ipo na sisi tupo kwenye hiyo siku ambayo ni siku yenyewe. Yaani ukimuona huyu hapa, yaani ukisikia siku sio Jumapili, ukisikia siku ni unayemuona na wewe unayejiona. Mimi ndio siku. Akikwambia kesho itakuwaje, mwambie kesho ndio mimi mwenyewe ndio kesho. Kesho patakuwa na nini, mwambie hiyo kesho ndio mimi. Maana yake kitu hicho kitakachokuwa ndio mimi nitakayekuwa. Kwa hiyo kama nataka uepukane na hicho kitakachokuwa, basi jua mimi ukiniona basi kesho haikutishi tena. Asanteni jamani.
Makofi mengi sana. Na hizo zilikuwa salamu. Yaani hizo zilikuwa salamu bado. Sikumwambia aanze kufunguka. Hizo zilikuwa ni nini? Zilikuwa nini? Amen. Brother pale mwisho, karibu bwana. Naomba tumsikie Kristo kupitia kinywa chako. Karibu sana. Makofi mengi wakati brother anasogea hapa. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mtafya Kristo. Iko hivyo tu. Amen. Ninamshukuru Mungu leo nimefika hapa. Biblia inasema kuna furaha uweponi mwa Bwana. Kuna namna nikiwatazama hapo mlipo ninaiona furaha. Alafu cha ajabu zaidi kwamba furaha ndo wewe mwenyewe. Yaani kuna mtu akikutazama inabidi aione furaha kwako. Kuna namna wakati ninafika hapa nilivyomuona mzee wa neema nikaanza kucheka tu. Kwa nini? Kwa sababu nimeiona tayari furaha. Yaani kuna namna tu ambayo ninaiona furaha ndani ya mzee wa neema. Amen. Leo nimependeza sana, nimevaa vizuri. Lakini katika kupendeza huku kuna namna nimemkasirisha sana. Yaani nimemuuzi sana Musa. Na nimeungana na mababa paroko wengi sana, wachungaji wengi sana kuvunja amri za Mungu. Yani tumefanya tu hivyo, yani tumezivunja sana, kwa sababu Biblia inasema yani ukivaa nguo ambazo zimechanganyikana tayari umevunja amri. Unaweza ukawa umejitutumua sana, yani zile amri 10 zote umezivunja, lakini leo tu umevaa kale kakizibao fulani hivi, yani keupe, umevaa sawa, umevaa suti nyeusi kote, ya umevaa suti nyeusi kote, lakini kuna namna tu umechonga denge, yani wewe umevunja zile zote, alafu uko kwenye mauti tu. Yesu ni mzuri sana, si ndio jamani? Yani ni raha sana kukaa kwenye neema hii ya Kristo. Sasa kuna mahali Biblia inasema hivi, Bwana Torati yeye alikuwa ni kiongozi sisi kutupeleka kwa Kristo. Alipotufikisha sisi kwa Kristo pale, akatuacha pale. Nikawa nafikiria, okay, kama huyu bwana alikuwa ni kiongozi alafu alikuwa ni kivuli, kumbe inawezekana watu wengi sana, kundi la watu wengi sana mpaka sasa hivi wapo kwenye kile kile kivuli, hawataki kukaa kwenye uhalisia. Na ukicheki kivuli, kivuli huwa siku zote kinakuwa ni giza, yani hata jua liwakaje, yani hata jua liwake vipi, ukaongeza na tochi, ukaongeza na taa, kile kivuli kinakuwaga ni giza vile vile. Kumbe nikagundua, okay, kumbe Torati bwana, Torati ni giza. Sasa kuna ndugu zetu ambao wako huko wamejitahidi, wanafunga, wanajitahidi kujiokoa, wanajitahidi kufunga maombi mengi sana, lakini bado Hawajafanikiwa kutoka kwenye lile giza. Sisi ndo tunaotakiwa, watu ambao tumeipokea hii neema bure kabisa, free bot mimi wanasema, kutoka na kwenda kuwaambia kwamba iko neema ambayo huhangaiki hata kufunga, huhangaiki chochote, wewe ni kutulia tu, yani umerelax, mambo yenyewe yanajiseti. Kuna namna Mungu amenibariki mzee wa neema. Unaona sasa hivi nilivyokuja mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kidogo nimenenepa, yani kuna namna yani kuna namna ambayo Bwana Yesu amefanya mpaka nashindwa kuielezea. Ila ni kwamba Kristo amenibariki sana. Yani amenibariki mpaka amenibariki tena, mpaka nimekuwa Kristo tena na tena. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tu ya kuisikia hii kweli ambayo Mungu alimtumia Brother King hapa, mzee wa neema, nikasikia, nikaelewa. Unajua wakati nasikia hivi vitu nilikuwa ofisini kwangu. Yani ilikuwa kama nimepooza hivi, ikabidi tu nipige magoti, kwa sababu mimi nilikuwa tayari na theology yangu kichwani imenyoka namna hii ya kuchinja watoto wa Mungu. Ikabidi nipige magoti tu chini, nikaambia Mungu, huyu jamaa mimi nimemuelewa sana. Sasa naomba unipe neema ya kumsikiliza tena. Nikawa najitahidi sana niache kusikiliza kile, lakini neema ya Kristo ilinipenda zaidi. Ilinipenda zaidi, na mpaka sasa hivi ninaendelea, niko kwenye hiyo neema ya Kristo. Yaani huko mtaani sasa hivi watu wanapokea matetemeko isivyo kawaida. Kuna dalili Yesu alisema, akasema mtasikia matetemeko ya aina tofauti tofauti. Sasa watu wakisikia maneno yanayotoka kwangu, wako ambao wanachanganyikiwa, lakini namshukuru Mungu, wakichanganyikiwa wanaelewa, wananifuata, wanakuja wananieleza hii imekaaje, hii imekaaje, hii imekaaje. Na waridi tu, nenda kamsikilize mtu fulani, yule anaweza akakuelimisha zaidi. Mimi kazi yangu ni kukuambia acha torati. Yaani sio acha dhambi, acha torati. Kwa sababu ukiacha tu hiyo, wewe Bwana wa utukufu anakuzukia. Ni hayo tu, mtu wa Mungu. Amen.
Ongeza makofi yako mengi sana. Amen. Pastor Gershon, karibu bana. Karibu tusikie maneno kutoka kwako. Makofi mengi sana. Wakati pastor, jamani, huyu pastor sio nickname, yani ni mchungaji kwa maana ni huduma, ni moja ya wachungaji wa Spirit Word Ministry. Mnamuonaje eti? Najua kuna mahali wakisikia huyu ni mchungaji wanasaga meno. Mchungaji anakuaje hivi? Yeye ndio mchungaji, alafu kuna amejaa maneno. Karibu sana pastor.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja niliwahi kupata ufahamu ambao Mungu alinipa kwamba kila mmoja wetu ni ukurasa katika kitabu kimoja ambacho ni Mungu. Sote tuna kila mmoja na namna yake. Kama wewe alivyotangulia mtumishi mwinjilisti, wewe ni mwinjilisti eh? Kwa hiyo kuna vitu nimepata, na wewe alisema mtu aanzie hapo ulipoishia, si ndio hivyo? Na yule mwanzoni kabisa ameanzia pale pale, sema kwa namna yake, na mimi naanzia hapo hapo yule alipoishia. Kwamba kwa mfano hapa katikati mimi nilijaribu kuendelea kurudi kushiriki na watu ambao wako katika imani ile ambao nilitoka, ambao ni ya Musa. Kadiri siku zinavyokwenda, naona nimeelekea wapi? Narudi kwenye Ufunuo. Nilivyokuwa nikisoma mwanzoni habari za Jehanamu, sema ni kama vile nimeingia Jehanamu tena. Unaona? Sasa nilipata nafasi ya kuzungumza maneno. Sasa asili haijifichi. Yaani uasilia wako hata ukijaribu kuuficha, we kama ni nuru, hata kama ukijaribu kujifanya ni giza, kuna siku tateleza tu utaonekana nuru. Hata Petro aliwahi kumkana Yesu, ila watu ila inaonekana huyu ni mmoja wapo. Kwa mimi kuna siku moja nikapewa nafasi Nikajaribu kukatakata kona, nikajaribu kufundisha kama vile, lakini Kristo alinivaa nikasema namna ilivyo. Na kweli kama wewe unavyoshuhudia kwamba kuna wengine wanachanganikiwa alafu mwishowe wanaelewa. Hata mimi kuna wakati huyo mzee alinichanganya sana. Nikasema mapinga Kristo ndo hawa. Nikachanganikiwa. Lakini baadaye nikaelewa zaidi na zaidi. Lakini kule hakuna namna ya kutoka. Nawaambieni, sisi tumeshazaliwa kwa neno. Tumeshazaliwa kwa nini? Kwa neno. Huyu kasema kwamba ni roho, kwamba kuna roho, kuna wakati anawamlisha mwili. Haya maneno ndo roho yenyewe. Haya maneno anaweza kauhuisha mwili uaksi mambo ya rohoni, ambao ndo hayo maneno Yesu aliwahi kusema, maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima. Na habari za Musa na zenyewe ni roho ambayo ni giza, na yenyewe ukiyasikia, ukiatilia maanani, ukayaweka moyoni, na kweli yatakuwa mauti, hayatakuwa uzima kwako. Sisi hapa ni wana wa nuru. Sisi hapa wote ni wana wa nini? Wa nuru. Japo kwa mwingine anaweza akajikuta kwenye mazingira yanambana kudhihirisha unuru wake, kudhihirisha uzima aliopata kulingana na mazingira, labda shangazi ni mlokole, mama mdogo ni Muislamu. Na Kristo kama Kristo yuko juu ya Ukristo kama dini, yuko juu ya imani zote. Yaani Kristo sio dini, Kristo ni ufahamu, Kristo ni uzima. Kristo ni nini? Ni uzima. Ndio maana pale nilipopata nafasi ya kualikwa mtumishi, ebu nena na sisi, nikajaribu kwenda sawasawa na levo ya ufahamu wao, lakini Kristo alidhihirika, kikatokea kitu kama mtumishi huyo aliyepita, mtumishi wa nuru, unatumika katika nuru. Amesema kwamba kuna wakati watu wanachanganikiwa. Katika kuchanganikiwa kuna wengine wanavuka. Na kuambia hata wale ambao hawakuelewi, ni swala la muda, kuna siku watakuelewa, kuna siku watazungumza zaidi yako wewe. Pakuta, sasa wewe aliyasikia wapi? Wewe ulichotamka ilikuwa ni mbegu. Ilikuwa ni nini? Ni mbegu. Hata huyu mzee naweza nikasema vitu ambavyo hakusema, lakini niliyapata kwake, kumbe ilikuwa mbegu. Unajua, unapopanda mahindi ukafukua ukapanda muhindi sipunje moja, likiota ule muhindi, lile buzi linatoa hindi moja, si mengi. Kwa katika hayo mapunje ya mahindi kuna kingine unakuta ni kadogo, haya mwisho mwisho, kuna mengine ni manene, lakini yote yametokea kwenye zao hili moja ambalo lilifukiwa, lilipochipuka likazawa mengi zaidi, ambao mengine ni bora, pengine ni bora zaidi ya lile ambalo lilifukiwa. Ndio maana nasema hivi, hata yule ambaye hayaelewi haya maneno apate tu hekima ya kuyasikia. Kuna wakati utafika atayaelewa zaidi, na tutamsikiliza na tutaongezeka ufahamu kupitia yeye huyo huyo. Kwa nyinyi wote ni baraka sana. Yenye yote ni baraka sana. Yaani kuna vitu hata mimi nitakuja nikae nizidi kuongezeka ufahamu. Yaani utukufu hadi nini? Utukufu. Neema juu ya nini? Ya neema. Tayari nina neema, lakini neema zinaongezeka. Zinafurika.
Kwa sisi wote ni baraka. Kila mmoja wetu anapokaa hapa ajione yeye ni uzima, na ajione yeye ni ukurasa katika kitabu kimoja cha Mungu ambacho ni uzima, kwamba kwa namna yake kuna sema na mtia mwingine uzima. Ni ngazi, kwenye ngazi kuna kama pingili pingili hivi, ngazi ngazi hivi, kila moja ajione ni ngazi nyingine, kwamba mtu akikanyaga hapa ili aendelee hatua nyingine lazima tena akanyage pingili lingine. Kwa kila mmoja ajione yeye ni nuru. Kuanzia sasa asiwepo mtu akuyaruhusu mazingira. Najua hakuna siku moja hata mmoja wetu atakayesema arudi nyuma katika ufahamu. Jue Kristo akishakuzaa hatu ujifurugute kwamba rudi nyuma, yani utashindwa. Bado nina kiu ya kuwasikiliza wengine, bado na kiu ya kufungua ukurasa kitabu akijaisha. Niishie hapa niendelee kusikia.
Makofi mengi sana kwa pastor. Imeipenda sana hiyo. Kazungumza hapo akambia bado nina kiu ya kusikiliza vitabu vingine. Amen. Amen. Nimependa hapa ambako amesema Kristo sio dini. Kristo ni ufahamu. Ni kitu kimoja kikubwa sana. Yaani katika moja ya vitu ambavyo mwana wa Mungu itakusaidia kuishi maisha, niseme maisha mazuri hapa ulimwengu tulionao, ni kufahamu hilo. Kristo sio dini. Kristo ni ufahamu. Kristo ni uzima. Amen. Ukifahamu hilo utajua sizuiwi kuchanganyika na, yani sizuiwi kumsalimia fulani au kutomsalimia fulani. Sizuiwi kwenda kwenye kusanyiko la watu fulani sehemu fulani au kuchanganyika na aina ya watu fulani sehemu fulani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza usiende kwenye mchanganyikeni fulani kwa sababu tu labda hauna interest. Yaani upendi tu bwana, yani kukaa mazingira fulani upendi wewe kama wewe. Lakini sio kwa sababu za kiimani au za kidini. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Juzi nilikuwa namsikiliza askofu mmoja mkubwa tu. Akawa anasema nani, mimi sijui nisemeje, yani sijawahi kusikia kauli kama hiyo kwake, lakini nilifurahi kuisikia. Anasema unajua bana, haya madhehebu yetu tulio nayo haya, hivi ni vioski tu. Yaani hivi ni vioski. Yaani sitakiwi. Unajua dini imetufikisha mahali kama vile mnafahamu ukabila eh? Sasa dini ilifika kuna baadhi yetu au kuna baadhi yetu hata Watanzania dini imetufikisha hapo. Yaani tumekuwa kama wakabila. Ukifahamu zile nchi ambazo wana udini, hata interaction zao akijua kwamba wewe ni wa I mean zile nchi ambazo wana ukabila, akijua wewe ni wa kabila fulani, treatment inakuwa ni tofauti kabisa. Sasa dini kwa asilimia kubwa imetufikisha katika hatua hiyo. Madhehebu yamefikia hatua, yametufikisha katika hatua hiyo. Nikiwa ndani ya dhehebu langu ninauzungumza upendo ambao siwezi kuuishi kwa mtu wa dhehebu tofauti. Sasa hiyo ni upendo kweli tunazungumza? Bwana asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Kristo ambaye hakuleta dini, wala haikuwa idea yake kuintroduce dini. Anasema alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Bas. Ukiwa na ufahamu wa namna hiyo, ngome za dini zinapoteza nguvu kabisa. Hata namna unamtazama mtu, nafikiri wengi wetu ni mashahidi kwa wale ambao ilifikia hatua ukakolea kule ambako ulikuwa. Unafahamu kukolea? Yaani ulikolea Kiasi kwamba mtu ambaye yuko tofauti na kile ambacho unakiamini, ana huyu ni kuni tu, anasubiria tu wakati wake wa kuungua. Mlifikia hatua hiyo kweli? Kuna ambao mlifikia hiyo hatua? Asante. Hebu nyosha mkono mwingine kama uliwahi kufikia hiyo hatua. Kumbe tuko wengi. Lakini bado una mtazamo huo baada ya kumfahamu Kristo? Umeenda wapi? Ni kama vile Paulo alivyokuwa anaikejeli mauti. Mauti, kuu wapi kushinda kwako? I wapi nguvu yako dini? I wapi nguvu yako dini? Baada ya kumfahamu Kristo unaona, kumbe hii ajenda ilikuwa ajenda ya adui kabisa. Kwa nini nisile na huyu mtu ambaye yeye anaamini kitu tofauti ninachokiamini? Nani, nini kinanizuia nisile naye? Nini kinanizuia nisizungumze naye? Bwana asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie Kristo hakuleta dini. Alileta ufahamu. Alileta uzima. Hakuna mahali Paulo alikuwa anasisitiza makanisa kuhusu dini. Anasisitiza kuhusu kumfahamu sana mwana wa Mungu. Anasema kwenye Waefeso, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Lengo haikuwa dini, ilikuwa ni kumfahamu Kristo. Amen. Yes. Kwa sababu gani? Kristo ndio iliyokuwa mission ya Baba, namba moja. Namba mbili, Kristo ndio suluhisho ya changamoto unayoiona katika huu ulimwengu. Christ is the solution. Amini usiamini, Kristo ndio suluhisho. Yaani wewe taja chochote. Taja chochote unachokifahamu wewe. Bad character, mwenendo mbaya, Kristo ndio suluhisho. Machafuko, Kristo ndio suluhisho. Changamoto za kimaadili, Kristo ndio suluhisho. Na kwa sababu tunafahamu Kristo ndio suluhisho, sisi hatuweki nguvu yetu kubwa kwenye matokeo. Sisi tunaweka nguvu yetu kubwa kwenye chanzo. Na ndio hapo ambako tumepishana na wengi. Yaani kuna watu wanataka kumtangulia Kristo kwanza. Yaani akikufundisha habari ya wokovu leo, anamtangulia Kristo, anakwambia uanze kuyaishi matokeo ya Kristo. Wakati huu mchakato wa Kristo hasa hajakuelekeza sawa sawa. Ukipanda mbegu leo kwenye udongo, usipoimwagilia maji, ukaiacha ikauke huko, itamea. Sasa ndio wengi wanafanya hivyo. Wanachukua mbegu, wanatumbukiza, alafu wanataka ianze kuota, hawamwagilii. Hata udongo mbegu iliyowekwa haujazingatiwa kama unafaa kwa ajili ya hiyo mbegu kumea au haufai. They don't care. Alafu wanataka matokeo ile mbegu ianze kumea. Lakini kazi yetu sisi tuliomfahamu Kristo, tunahakikisha unaisikia neno la Mungu ambayo ndiyo mbegu, halafu tunaendelea kumwagilia. Hayo matunda yatatoka lini? Sisi tuna uhakika kwamba hiyo mbegu lazima ifanye nini? Izae. Yani tuna uhakika, hatuna mashaka. Amen. Kwa sababu anasema tumezaliwa kwa mbegu ya neno la Mungu isiyofanya nini? Isiyoharibika. Ukilifahamu hiyo, hautaanza kuhangaika na matokeo kwamba wewe mbona umesimama na huyu mdada? Hapana, hapana. Wewe mbona uko hivi? Hayo mambo ni automatic tu. Yaani hayo mambo ni automatic tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Yes, kwa hiyo kwa sababu tuna uhakika na nguvu ya hili neno la Kristo. Ndio maana wanasema lile kanisa enzi hizo, enzi hizo. Lile, kwa yule mzee bwana hawazungumzi kabisa habari ya dhambi. Ya kazi gani sasa sisi? Yaani kwa sababu tunafahamu, tuna uhakika huyo ambaye tunamzungumza ndio, ningesema zoa zoa itakuwa sawa kweli. Yaani yeye ndio domi, yani ndio yeye ndio yenyewe, yani hakuna dawa kubwa kama Kristo. Ukienda kwa daktari ukamwambia daktari nina dalili, anakuambia kafanye vipimo kwanza. Sawa?
Vikishafanywa vipimo, majibu yakirudi, anaendelea kukuambia kuhusu zile dalili ulizomwambia. Anakupa nini? Dawa. Amen. Na kama ni changamoto ambayo ana uhakika dawa hii isifanye kazi, anakuambia hebu katumie hii, baada ya mwezi rudi. Anataka urudi ili ufanye nini? Abadilishe dawa. Sio kile kinachokusumbua. Yaani amefocus kwenye suluhisho, kwenye solution. Na ndicho ambacho tunakifanya. Kwamba sisi ajenda yetu ni moja, Christ. Basi. Hatuna ajenda nyingine zaidi ya nini? Kristo. Amen. Tunafahamu hao wanaosikia wanayo mambo ambayo yanawasumbua sana. Hata Paulo alisema, lile nitakalo kulifanya silifanyi, lakini lile nisilolitaka kulifanya ndio nafanya nini? Solution ni nini? Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Solution ni nini? Kristo. Wewe unayetusikia na ambao wanaendelea kutusikiliza, tunajua wanayo mengi sana ambayo inawezekana huku ambako wamekuwa focus imekuwa ni hayo. Wengine ni addiction, wengine ni nini. Sisi hatuzungumzi habari ya addiction kwa sababu tukizungumza habari ya addiction hapa hatutakusaidia. Tutazungumza njia nyingi za wewe kushinda addiction, lakini hazitakusaidia. Ila sisi tuna njia moja tu. Nani? Kristo. With time, kama ni addiction na kusumbua, hautaelewa umeacha lini. Yaani hautajua imekuwa kuaje. Ila jua jambo moja, dawa imeanza kufanya kazi. Kama ulienda kwa daktari, tumbo lilikuwa linakuuma, ukapewa dawa siku ya kwanza, tumbo linaendelea kuuma, utarudi kwa daktari kweli? Dawa amekwambia dawa ni ya siku 5, umetumia siku ya kwanza, tumbo bado linauma. Wewe endelea kutumia dawa, usiache. Subiri siku ya 5, dawa haijafanya kazi, ndio urudi wapi? Hospitali. Umetumia siku ya kwanza, unaona tumbo bado, tumia dawa. Siku ya pili, siku ya tatu, tumbo linaacha kuuma. Sasa ukiona tumbo limeacha kuuma, haimaanishi the moment tumbo limeacha kuuma ndio dawa ilianza kufanya kazi hapo. Tokea siku dawa imeingia kwenye mwili wako ilishaanza kufanya kazi. The fact kwamba matokeo hayakuonekana siku ile dawa imeingia haimaanishi haifanyi nini kazi. Kwa hiyo umesikia maneno ya Kristo leo, hujaanza kuyaona matokeo haya, haimaanishi neno la Mungu limepoteza nguvu yake. No. Hatulipimi neno la Mungu kwenye matokeo. Kwa sababu tuna uhakika matokeo ni halisi. Amen. Tunapima neno la Mungu kwenye uaminifu wa Baba pekee. Akisema umehesabiwa haki bure, sisi tunaamini imeisha. Kama hicho ambacho tumekiamini kitaleta matokeo baada ya mwaka, we don't care. Kitaleta matokeo baada ya miaka 5, we don't care. Tunachokiamini ni kwamba dawa ile ambayo tumekupa inafanya nini? Kazi. Inafanya kazi kuanzia lini? Kuanzia siku ile imeingia kwenye moyo wako. Kuanzia siku ile umetega sikio kuisikia dawa inaitwa Kristo, imeanza kufanya kazi siku hiyo hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Yaani kwa nguvu ya mazingira nitazungumza tu hivi. Na kama una akili ya kujiongeza, wewe jiongeze. Narudia tena, Kristo ndiyo suluhisho la matatizo yote unayoyajua wewe. Narudia tena, Kristo ndiyo solution ya matatizo yote.
Ushaikutana na watu wanaotangaza dawa sijui nini? Utasikia una kisukari, una pressure, sijui pumu ya ngozi, sijui nini. Sasa kama una list, wewe list hizo changamoto ambazo zinakusumbua, changamoto ambazo unaona jamii sasa hivi inasumbuliwa nazo. Mimi nina neno moja tu, ni habari njema kwako leo na kwa jamii. Suluhisho la mambo yote yanayosumbua ulimwengu ni nani? Ni Kristo. Amen. Kuna mahali Yesu alikuwa anafanya prayer, akawa anasema na uzima wa milele ndio huu. Wafanye nini? Wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo uliye nini? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimalize kwa kusema nilitakiwa niwe MC hivi, imefikaje mpaka hapa ise? Kristo ndio solution. Nyumbani una mtoto humwelewi, solution ni nani? Sikukatazi kumpeleka kwa mwanasaikolojia, sikukatazi kumpeleka ustawi wa jamii, sikukatazi kumpeleka polisi ukiona inafaa, lakini usiache dawa ya uhakika inaitwa nini? Najua kuna watu wanauliza hata hiyo hiyo dawa ni Kristo. Hiyo hiyo. Dawa ni nini? Kristo. Sasa ataacha lini? That is none of your business. Sawa sawa, hiyo haikuhusu. Hii ambayo naona mbona hii haiwezekani, mbona ana tabia hizi, wewe anaacha lini? Hiyo haikuhusu. Sawa sawa, hiyo haikuhusu. Kinachotakiwa kufanya, hakikisha sikio la huyu mtu ambaye unaona ana changamoto linasikia Kristo. Asikie Kristo asubuhi, asikie Kristo mchana, asikie Kristo jioni. Asante. Asikie Kristo usiku, asikie Kristo asubuhi tena, mchana tena, jioni tena, lakini asiache kusikia, kwa sababu by the time unaona mabadiliko hutaelewa imetokea lini. Lakini nakwambia kitu hiki kimoja, mabadiliko yameanza kutokea siku ile ameanza kusikia. Ndio maana moja ya vitu ambavyo tunasisitiza, mwana wa Mungu, usijione vile ambavyo unaenenda, jione vile ambavyo Baba anakuona wewe. Jione vile ambavyo tabia ya kiungu ilivyo ndani yako, ndio ujione hivyo, hata kama matokeo hayafanani na vile ambavyo Baba amezungumza, kwa sababu huo ndio uhalisia wako. Amen. Amen. Jafet, hebu karibu bwana. Makofi wakati brother anasogea hapa. Mwambie jirani yako leo ni siku ya vijana. Mwambie leo ni siku ya vijana. Muulize, wewe ni mzee au ni kijana? Wewe ni mzee au ni kijana? Anasemaje? Ni kijana. Basi mwambie ni siku yako. Brother, karibu sana. Karibu sana. Makofi mengi wakati Kristo anasogea hapa. Ongeza makofi yako bwana. Karibu sana pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa nimesema kwamba nitaongea chochote, lakini kikubwa namshukuru Mungu sana. Na Kristo, kama ulivyosema, Kristo ndio jibu la kila kitu. Na kusema ukweli, mimi baada ya kulisikia neno la Kristo kupitia Dr. Caesar Masisi, kusema kweli nilibadilika na ni raha. Yaani ukiwa katika Kristo ni raha, ni furaha, ni amani, ni kila kitu. Yaani unajiona kabisa kwamba ulikuwa kwenye kifungo.
Sasa umefunguliwa. Unakuwa unajisikia kabisa kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Ndio unajua kwamba aha, kumbe mimi ni mtoto wa Mungu, kwa sababu huna kikwazo chochote mbele ya chochote. Mimi waga nawaambia watu, kila kitu ni kisafi kwa walio wasafi. Yaani kama unaweza ukamsontea mtu kidole kwa kumhukumu, maana yake wewe tayari una hukumu ndani yako. Yaani kama unaweza kumsontea mtu kidole, ujue kile kidole unavyomsontea kidole ndio wewe mwenyewe unajisontea. Kwa hiyo katika dini kuna watu waga napenda sana kutafakari sana kuhusu dini. Dini jamani zinaua watu. Zimeua sana. Na kuna watu ambao waga najaribu kuwaelezea kuhusu namna ambavyo ni watoto wa Mungu. Unamwambia mtu kama anameelewa fulani hivi, halafu kama vile kama kuna kitu ambacho amekisikia kwako, kwa hiyo anatamani aendelee kusikia zaidi na zaidi. Kumbe ni kwamba Kristo yupo na ndio ukweli. Na ndio ukweli. Mimi mfano kuna watu kadhaa ambao tayari kabisa wameshamjua Kristo kupitia mimi kabisa, na wameelewa. Mimi kuna mfano mmoja. Kuna jamaa mmoja ambaye anasema kwamba anaijua sana Biblia. Sasa nilivyokuwa naelezea ni ushuhuda kidogo, yani kusema kweli nilifurahi sana. Nilivyokuwa namshuhudia na watu wengine, akawa ni mtu wa kubisha sana sana. Ananiambia wewe hujui maandiko. Sawa, mimi sijui maandiko, lakini ninachokijua nitakwambia kwamba ni hivi, na afu na wewe kupitia huu ukweli ambao nakwambia, nenda kwa jinsi ambavyo unaifahamu Biblia unaelewa nini. Sasa majuzi tulikuwa na wale watu wengine ambao nilikuwa nawashuhudia. Akanambia, bwana, nisiwe mnafiki. Akanambia, ni mimi nimekuelewa. Kuanzia sasa mimi nimekuelewa. Huo ndio ukweli. Aisee, nilifurahi sana. Akasema nimekuelewa, sitaki kuwa mnafiki. Akaanza mwenyewe kushuhudia watu wengine. Sasa nikasema yes, ukweli haujifichi. Wewe hata kama hujui maandiko, sawa, kuna vifungu vidogo vidogo unavijua, Unavijua, unavifahamu, Mimi huwa naambia nendeni mkasome wenyewe. Soma Wakolosai, soma Warumi, soma Wagalatia, utaelewa tu. Utajifunza. Yaani mimi iko hivi, ni point ndogo tu pap kuielewa. Yaani ukielewa, yani kaufahamu ambao kanaingia ta, kakishaingia tayari yale maandiko ambayo ulikuwa unayajua, ulikuwa unayasoma hivi, sasa yanabadilika na kwenda sehemu yenyewe. Na kila kitu unachokisoma, kwanza unakuwa mwalimu, na wala sio kama umeenda chuo. Yaani uendi yani unahitaji kwenda chuo. Kwanza chuoni jamani, ile theology wanaisoma, sijui wanaisomaje, sijui si wanasoma ili kupata labda historia. Yaani nafikiri wafundishe historia, lakini sio imani. Kule hamnaga imani. Imani ni kwa mtu mwenyewe kuelewa basi. Na mimi ni kwamba hivi vitu ni kwamba watu tayari walishafundishwa. Waliofundishwa mimi kwa mfano, mimi nachukua mfano. Mtoto mdogo anapozaliwa hivi anakuwa ni msafi au hawi msafi? Sasa anapokuwa, anakuwa, anaanza kufundishwa sasa. Anaanza kufundishwa ile torati. Sasa mtu anapofundishwa torati hii, sasa Kristo alichokuja kufanya ni kuwaondoa watu katika ile torati ambayo iliingizwa. Je, mtu ambaye hakufundishwa torati na hajui chochote, je, huyo sio mwana wa Mungu? Tujiulize kidogo, yani jamani, tujiulize, hivi hawi mwana wa Mungu?
Lakini ukifundishwa Torati unatoka katika uwana wa Mungu, kwa sababu kuna vitu utavifanya ambavyo vitakufanya wewe usiwe mwana wa Mungu, kwa sababu umeambiwa ukifanya hiki huyu mwana wa Mungu, unapoteza uwana wa Mungu kwa sababu umefanya. Je, kwa yule mtu ambaye hajawahi kuambiwa kwamba ukifanya hiki unakuwa umemkosea Mungu, je, sio mwana wa Mungu huyo? Lakini Torati, ukijifunza Torati unajifunza kujivua katika uwana wa Mungu. Unajivua. Tukubaliane tusikubaliane, kufundishwa Torati unajivua katika uwana wa Mungu, uelewa wa uwana wa Mungu. Yaani iko hivyo. Sasa watu wanafundishwa kila siku kutoka katika uwana wa Mungu. Guys, tufikirie zaidi, tufikirie nje ya fence hii ya dini. Tufikirie zaidi. Na Biblia hii, mimi waga nasema hivi, Biblia hii ambayo tuliambiwa kwamba yani ilikufundisha, hiyo hiyo ndio itakufundisha kutoka huko. Hiyo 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 iliyokufanya wewe uingie huko kwenye dini, hiyo hiyo ndio inakufundisha kutoka huko. Jamani, sisi ni watoto wa Mungu. Ni tuwe free. Kuwa free. Wewe ni mtoto wa Mungu kabisa, na wala mtu asije kakuingiza kwenye kikwazo cha aina yoyote. Asikuingize. Na wala ukishaingia huku ukielewa kweli, huwezi kurudi. Ndio maana kuna sehemu inasema siwezi kurudia matapishi. Yaani ni matapishi tu. Unaweza kurudia matapishi? Huwezi. Ukishajua kweli huwezi kurudi hata ufanyeje. Huwezi. Utajua kwamba unajisumbua tu. Au na utajua kwamba hapana, huku sio kweli. Kwa mfano, let's say, kwa mfano Biblia inasema asemaye kwamba hana dhambi anajidanganya mwenyewe na wala kweli haiko ndani yake. Je, kuna mtu anaishi bila kutenda dhambi? Hayupo. Na hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Kuna watu wamerasimisha baadhi ya dhambi kwamba kwa wana wa Mungu ni sawa, zingine sio. Wanaonekana wale wanaofanya hayo ndio watu ambao sio watoto wa Mungu kabisa. Lakini anasahau hata kusema uongo ni dhambi. Ni mara ngapi tunasema uongo? Tuseme ukweli. Mtu mmekubaliana bwana labda uongo zipo nyingi, mfano ya uongo ni nyingi sana. Na hasa kwenye simu hizi kila mtu anaweza kwenye daladala, bwana niko Segerea, hayuko Segerea, yuko wapi? Yuko Mbezi. Ni mara ngapi? Ni wengi sana. Sasa kwenye mifano kama hii tunaweza tukajua kwamba haiwezekani mwanadamu akaishi bila dhambi. Hayupo, hayupo, hayupo. Mimi waga nawaambia watu, hebu jiulize mfano. Umetubu dhambi. Sasa hivi umetubu. Haijapita hata lisaa umetenda dhambi nyingine. Je, unatakiwa urudi pale kutubu au unatakiwa utubie wapi? Wengine wanasema inabidi uombe msamaha unapokwenda kulala. Huo ni ujinga. Unapoenda kulala unatubu. Kwanza dhambi huwezi kutubu dhambi kwa kuongea. Dhambi huwezi kuitubu kwa kuongea. Hata waliofanya madhambi huko kipindi hicho cha Torati walikuwa wanatoa kafara ili uweze kusamehewa dhambi. Unatoa kafara ndio unasamehewa dhambi. Dhambi huwezi kusamehewa kwa kuongea, kwa kutamka. Never. Dhambi ilikuwa inatolewa kwa kumnyama, anatolewa. Na walikuwa wanaweka kama insurance. Yaani insurance kama ya mwaka mzima wanatoa kafara ili waweze kupata msamaha wa ile wa dhambi zao. Yaani kama bima.
Sasa ni bora hata kipindi kile ulikuwa unaamini kwamba wewe huna dhambi kwa sababu ushatoa mnyama. Ilikuwa ni afadhali, lakini kwa kipindi hiki ilifanyika kafara hii moja. Kristo alifanyika kuwa kafara, na wote wanaoamini waliokuwa wamemezeshwa zile torati, ukiamini basi na wewe unakuwa umesamehewa dhambi zote. Jamani, kwa mfano Warumi, mimi waga naipenda sana Warumi, hasa ile 8. Ukisoma, mimi waga naambia ukisoma soma sura nzima. Sio sura nzima, soma kitabu chote kama ukiweza, lakini usome kamstari kadogo kamoja si tuwili. Soma sura nzima yote ndio utaelewa vizuri kwamba kitu gani ambacho kilikuwa kinaongelewa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni amemjua Kristo, huyo mtu yuko huru, sio huru tu, huru kweli kweli. Kwa hiyo mimi siku zote namfurahia Mungu, namfurahia kilichofanyika msalabani, nafurahia. Mimi kusema kweli niko huru, sina shida yoyote. Mimi ni mwana wa Mungu, na watu wote wengi, na watu wengine naonaga ni watu wa Mungu. Hakuna Pastor Eric, umeongea kitu kwenye dini kwamba imefikia dini kwamba wana, yani ni kama kabila. Asipomuona mtu wa dini nyingine, anaweza kaenda, kwa mfano ni ofisi ya watu wengi, akamjua kwamba yule fulani ni labda ni mlokole au ni Muislamu. Unaona kabisa kwamba anaenda kumfurahia yule tu ambaye anaona naye kwenye dini yake ambaye anamfahamu. Au kama ni au kwenye taasisi, kuna taasisi zingine wewe kama sio wa dini hiyo huajiriwi, hupati kazi pale, hupati. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba, ukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo dini imechukua watu, imewachukua, imewapeleka, imewapoteza kwenye jamii. Sio watu, jamii ni mgawanyo wa jamii. Jamii imegawanyika gawanyika. Tuache hizo, wote tupendane, wote ni wasafi, wote ni wazuri. Tuache dini, acha dini, dini sio dili. Amina.
Makofi mengi sana. Amen. Amen. Ongeza makofi yako basi. Brother, karibu. Karibu sana. Ongeza makofi yako wakati brother anasogea hapa. Karibu sana.
Oh, imekaa poa. Furaha ya moyo ni kupata unachotaka. Upendo wa Mungu ni kuitoa sadaka ya mwanae ili aweze kukupata. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mwizi anapigwa marungu, mnafurahia, mnamwabudu Mungu kwa kinywa, lakini mioyo yenu iko mbali. Na kazi ya Mungu ni kuwafikia, ili wenye masikio waweze kuisikia. Yesu anasema hawa watu wana macho lakini ni vipofu, wana masikio lakini hawasikii. Kwa sababu ya giza la torati hawa watu ni vipofu. Yeah. Naitwa Kristo Justin. Nawapenda sana. Unajua nina furaha sana. Nimefika hapa, furaha imenizidi. Mpaka sielewi nianze wapi, lakini nilikuwa nawaona kwenye TV. Mimi nimetokea Mbeya. Nimetokea Mbeya. Homeboy. Nimetokea Mbeya. Nikamsikia mzee wa Neema anashusha madini hapo. Kipindi torati imenikaa. Torati imenikaa balaa. Lakini Mungu alivyo ajabu, mimi nilivyosikia siku hiyo hiyo nikaenda kuitendea kazi siku hiyo hiyo. Nikachambua chambua, nikakuta vitu vinakuja. Vitu vinakuja, nikamtafuta Farisayo wa Neema, uko wapi? Wewe Farisayo wa Neema, unaona hichi kitu kipo hivi hivi hivi. Akasema, ah, mbona kama kweli? Naye akapata madini. Kwa hiyo tumepata madini kwa wakati mmoja, watu wawili. Tukaenda kuwasha moto kwenye dini ambazo tuko. Kwa nini wasitutimue? Tukarudi kitaa, tukapiga mambo, tukapiga mambo, mpaka sasa tupo. Tumetimuliwa makanisa kibao, lakini Kristo bado yupo. Napenda kukuambia wewe ni Kristo kabisa. Wewe ni baraka kabisa.
Wewe ni maneno ya uzima. Maana maneno ya uzima anakaa kwako. Ndani ya hayo maneno ya uzima ndio kuna nuru ya ulimwengu. Ili giza liondoke, inatakiwa useme hayo maneno. Natamani tumkumbuke Torati kidogo. Tumkumbuke mzee Torati kidogo. Kumbukumbu la Torati 29:29. Anasema hivi, mambo ya sirini ni ya Bwana. Mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu. Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni ya kwao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio yetu sisi. Sisi mambo yote ya sirini ni ya kwetu sisi. Kwa sababu gani? Hawa watu walikuwa wanakifundisha kile kitu ambacho wanafunuliwa. Lakini anatokea mtu mmoja anaitwa Paulo, anasema, Bwana, mimi nimekutana na Kristo, amenipa siri, amenipa maneno ya siri ili niweze kuwaambia hizi siri. Hizi siri ambazo hata wale wanafunzi wa Kristo wale 11 walikuwa hawana hizi siri. Ndio maana Paulo alivyowaletea hizi siri, hata wao na Paulo walishindwa kuelewana. Wametumwa, kuna sehemu wakatumwa wakaenda kupiga injili. Wamepiga kule injili, Paulo anasema mnahesabiwa haki kwa imani pekee. Wale ambao wengine wametumwa na wale 11 wanasema imani na matendo ndio inaofanya kazi. Ikabidi baada ya mvutano mkali, ikabidi warudi tena Yerusalemu kwa wazee. Wakamkuta Bwana Yakobo. Kumbe Yakobo naye bado ana umusa Musa. Akasema, Bwana, kabla hujaenda katika hekalu, sijui ilikuwa ni hekalu, sijui sinagogi, kabla hujaingia katika sinagogi, nataka nikupange kwanza, kwa sababu hawa mafarisayo waliookoka, yani mafarisayo waliookoka, sio wapagani ambao hawasali, mafarisayo waliookoka wamesikia kama unawaambia mataifa kuwa watu wa mataifa wakishamwamini Kristo wanakuwa watakatifu pasipo kufuata utaratibu wa nani? Wa Musa. Kwa hao watu wana hasira, wanatamani wakuue. Yaani watu waliookoka wana hasira na Paulo kwa sababu anawaambia mataifa wasifuate desturi za Musa. Kwa hiyo nakuomba Paulo, jifanye kama na wewe ni mmoja wao, leta kaunafiki. Leta kaunafiki pale. Ili watu watapokuona waseme yale walioyasikia sio yakwe, sio kweli. Lakini unafiki, kama Kristo yuko ndani yako, unafiki una kikomo. Kuna Kristo amesema hapa, Kristo amesema unaweza ukaenda kwenye makanisa yao, kwenye dini zao, ukaleta unafiki, ukataka uwe sawa na wao, lakini hivi vitu haviwezi kukaa pamoja. Hivi vitu vinavutana. Yaani giza na nuru havikai pamoja. Giza lazima litajitenga tu. Nuru hata ikiwa ndogo, ikienda kwenye giza totoro, giza itakimbia. Kwa hiyo wewe unavyoingia katika dini zao, hata ukileta unafiki, wewe bado ni nuru, utaonekana tu. Nao wakajichanganya, wanamwambia Kristo, naomba ushushe madini. Kristo naye akaanza unafiki, unajua Musa, Musa. Sasa Kristo naye anasema, Bwana, huyo Musa alikuwa anaongea habari zangu. Huyo Musa alikuwa anaongea habari zangu. Watu wameshakuja kwangu, sasa watu wanataka wasikilize maneno yangu, sio wasikilize tena ya Musa. Musa kazi yake imeisha, sasa kazi ni yangu. Yaani kazi ni yako wewe Kristo. Kazi ni yako wewe Kristo kufikisha maneno. Kazi ni yako Kristo kuufanya ulimwengu upate nuru. Kazi ni yako Kristo. Giza sio kama ni mbaya, lakini ndani ya giza huko kuna watoto wa Mungu wamejificha huko. Inatakiwa nuru uingie ukamulike. Inatakiwa nuru uingie ukamulike. Nilivyokuwa kwenye kipindi hapo nikasema Mimi nimeingia kwenye makanisa mengi, kwenye dini nyingi za Kifarisayo, lakini katika hizo dini nilizoingia sijatoka patupu. Mi kila dini nikiingia natoka na mtu, kila dini nikiingia natoka na mtu. Kwa na Makristo wengi wako Mbeya kule, wengine nimewatoa kwenye dini, wengine nimewatoa kwenye magrocery. Mimi hadi grocery naingia, baa naingia, kwa sababu kabla ya kuokoka mimi nilikuwa nauza baa, nilikuwa manager afu nilikuwa accountant mwenyewe. Kwa hii mitungi nimegonga sana. Hao watoto wazuri ndio siseme. Kristo kama Kristo. Afu nilikuwa najisikia raha mwenyewe. Nina mengi ya kuongea lakini niishie hapa.
Bwana asifiwe sana. Kale kaimbo kanembaje ukifanya mchezo kwa Yesu. Hatufahamu. Ana watu wengi. Na ana majembe kweli kweli. Kristo ni kama zoa zoa tu. Kokote anabeba. Au kokoro. Unajua kokoro? Kila kitu kinabeba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naona muda wetu umetukimbia. Sijajua kuna mtu alitamani kuzungumza. Karibu. Karibu brother. Naomba nifahamu kama kuna mwingine anatamani kuzungumza ambaye hajazungumza kabisa. Haya, karibu brother.
Shalom, shalom. Hivi najisikia? Naona hamna sauti kabisa. Sina panche. Basi hapa hapa. Okay. Mimi niko hapa Kristo kabisa, Emmanuel. Lakini mimi kuna muda fulani tuliwahi hapa, nimefika hapa. Kwa nazungumza na makingi hapa. Kuna mahali Kristo alizungumza kabla hajaondoka katika mwili. Alisema mtaifahamu kweli, afu hiyo kweli itaweka huru. Swali liko hivi. Mtaifahamu kweli, afu kweli itaweka huru. It means hawa watu kwenye kinyume cha kweli ni nini? Uongo. Na kinyume cha uhuru kufungwa, sio? Ina maana watu walikuwa kwenye kufungwa. Walikuwa kwenye kufungwa hawa. Na hii mpaka sasa hivi unakuta mtu yes kasema nimeokoka, lakini bado anatamka neno mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka, acheni dhambi. Hapa nyuma hapa kwenye ukweli, kinyume cha ukweli nini? Si uongo? Ina maana watu wanaishi katika uongo. Hawaifahamu kweli. Alafu kweli ndo huyo huyo Kristo yuko ndani yao. Na katika tu maisha tu ya kawaida unavyoishi, unajua anasema Yesu yuko ndani yetu, mpaka mtu aende kanisani ndo aende kusema hapa naona kuna nguvu ya Mungu. Yesu ni maisha halisi. Yaani Kristo ni maisha halisi. Kuna king mwenzangu hapa alikuwa anazungumza kuhusu kijana ni nguvu. Kazungumza nguvu ya kijana, alikuwa anazungumza. Bwana, Kristo ndio wao wa maarifa. Tumepewa kila mtu kipawa chake. Sawa, cha kutafuta riziki. Sawa. Ukiwa huko huko kazini kwako, yaani lolote unalolifanya, ushaona unaona linaenda, huyo ndio Kristo. Yaani unalolifanya, yes, umefanya kitu kizuri, ya mi king kabisa, kimekaa vizuri hiki. Si unaelewa? Yeah, hiki mlikuwa mnashauriana hivi na hivi, unaona mtu mwenzako akasema iko wewe ukashauri, unaona mambo yameenda, unajua huyu ni Kristo. Yaani sio mimi niende nikaabudu. Yaani Kristo ndio wa maisha yako wewe unayofanya. Uko na mkeo nyumbani, no, ulilolifanya hili sio jema. Yaani Kristo anarekebisha. Hapa tunaendelea na mwenendo huu. Sio tukae hapa tupige magoti. Yaani Kristo sio kupiga magoti. Kristo ni kufanya kile kitu kinaenda sawa sawa. Kuna faida na hasara. Sisi tunakaa kwenye faida. Unaona wewe hasara, sisi kwetu ni faida. Na ndio maana ndio ukisikiaga kuna amani, amani iko kwenye faida. Hapa mahali hapa pana amani. It means kuna faida fulani wanayo. Yaani wangekaa kwenye hasara, ina maana utakuta kwa kuna amani. Mtaifahamu huo ufahamu.
Utaijua hiyo kweli. Hiyo kweli ndio inakuweka wewe huru, wewe ndio hiyo amani. Kuna mtu mimi alinikosea. Kuna namna mwili una react, ya? Lakini kuna namna Kristo anashinda. Hebu calm down. Tulia kwanza. Unajua kwa nini yule kafanya hivi? Kanataka, nimekutaka uiweke hiyo amani. So wewe uiendeleze chuki. Weka hiyo amani hapo. Kama mwanangu wewe ni king kabisa. Sikuufuata mwili. Sawa. Ndani akasema no no no. Wewe ni king. Huyo ni king mwenzako, lakini mwili unazungumza, ila wewe ni king zaidi yake. Iweke hiyo amani hapo. Yeah, tunasheki yani. Wewe ni baraka sana. Japo kama umenikosea, lakini mimi sioni kama kosa lako. Silioni mbele yangu. Kazi inaendelea. Uhalisia sio wa kwenda kanisani. Uhalisia, king anaishi. Anaishi, yani maisha ni kuishi, ni ndio Kristo mwenyewe huyo. Huo ufahamu. Yani issue tuko aje, kuna mahali Mwanzo, nadhani ni Mwanzo. Anasema aliweka mti wa uzima, afu huku kuna mema na mabaya. Wajua kaka kipengele haka kanachanganya wengi. Lakini haka mimi nako, yani nilivyofikiria, akaja kwenye matokeo ya Torati, ukuje neema. Lakini vitu vyote viko hapa hapa Mwanzo alipovifanya hivi. Mimi nimegundua, oh, hiki kumbe ni kibaya. Ni kibaya eh? Nimegundua mimi ni kibaya. Lakini hiki sio kibaya. Hau kinakuwa kibaya. Kwa sababu ile kitu kama tumeishi kwa sheria, sheria inasema jicho unaloliangalia hilo sio jema. Ni sheria inazungumza, na sheria ikiwa ndani yako sharti ifanye nini? Itende kazi. Lakini Kristo hana hizo habari. No. Huyu bwana kakaa vibaya, lakini huyu yuko baraka sana. Kwa hiyo tunachozungumza ni tunazungumza Kristo ambaye anaishi katika maisha ya kawaida, halisia kabisa, sio wa kwenda kumtafuta. Yule tayari anaishi na wewe milele. Huyo ndo uzima. Yaani huyo unaishi naye ndo uzima milele. Yaani huyo muamini huyo huyo ndo uzima. Kuna mambo ya katika mwili unasema nimeumwa. Unajua kunafika mahali unasema kila ukisema kwa jina la Yesu maisha mazingira yanakuwa magumu. Hapana. Mazingira sio magumu, ni hiyo tu ufahamu wako umezoelea yale mazingira ya zamani. Kwamba ulifundishwa kufanya hivi. Lakini sasa no, mimi siumwi. Unajua hapo huu mwili kuna roho afu kuna mwili. Roho ndo Kristo. Huo ufahamu anakuambia ima haumwi. Ili cover kuna mahali na lina shida. Inabidi nifanye nini? Nifanyie mazingira lipone. Yaani ukilitambua hilo, brother, hata ukiumwa sasa, oh, kichwa kinaniuma, oh, maji sijanywa. Kienda kunywa maji mambo yamekaa. Lakini ingekuwa upande mwingine unawaza hapa naona kuna mahali nimekosea. Hapa kama sikutoa hela, kuna mtu aliniomba sikumpa. Hii naona ndo adhabu yake. Unaingia kwenye magoti. Nena na kunena kabisa, unaojua kunena. Kitoka hapo unaona na amani kabisa. Lakini hamna pumbafu kabisa. Hamna kitu kama hicho. Yaani kaa fikiria tu, wewe ndio unaongozwa. Yaani unajua ukikaa hivi, wewe unaona bwana kiatu kinanibana hiki. Kwa hiyo ngoja nitafute saizi yangu. Ndio hivyo maisha ya Kristo jinsi yalivyo. Yaani mimi mwenzako toka nilivyofahamu hiyo neema. Yaani hata sihangaika. Kuna issue sisi tunalea watoto. Mimi na watoto bwana. Watoto wana tabia usiku afanya. Zamani zile nikasema tayari majirani washafanya yake. Lakini unajiuliza, unaweza kauliza kwa nini huyu labda anafanya hivi? Hivi huyu alikula leo? Inawezekana huyu mtoto asipokula, sawa, sukari inashuka. Wenye umri midogo midogo hivi. Sukari inafanya nini? Inashuka. Akishuka kuna kama degedege inampata hivi. Basi pale ndo unaanza kuvurugwa wewe. Nimeshalogwa. Si unanielewa? Lakini kumbe hakuna kitu kama hakula. Haya, unaenda kwa daktari anakuambia hebu mpe pipi tu. Ile sukari ikipanda mzima. Haya, amelogwa wapi? Ni ufahamu. Ni ile giza ambalo watu tumekalilishwa sasa. Tena mimi hata akizungumzaga nafika kama yani nyinyi. Basi ndio hivyo, mimi niko mbinguni naelewa unachokizungumza sikijui. Kristo anaishi. Hii Kristo ni uhalisia sio kwenda niende sehemu fulani, sio niende kwa mzee wa neema. Kristo ni hao mazingira, na wewe ndio Kristo mwenyewe. Sio unaelewa? Yaani Kristo sio mpaka useme niende sio Kristo ni anasema yuko ndani yetu.
Huyu yuko ndani, mimi ni king. Oh. Mimi hata nikifanyaga kazi nikiona wow, sasa maarifa makubwa kabisa king. Yeah. Unamtukuza, ndio unatukuza hiyo kazi anayoifanya yuko ndani yako, ndio yeye. Yaani Kristo si ndio maisha ya kawaida ya kila siku. Mazingira ya hela hamna, unafika mahali unaangalia aliyefanikiwa. Eh bana, wewe umeendaendaje? Anakuongezea madini, unaendelea kutoboa kwenda mbele. Hamna habari ya kufunga hapa, ufunge ufungie wapi? Ufunge ufungie wapi? Tafuta hela, tafuta hela mazingira ya kusema Kristo yuko ndani yangu. Kuna mazingira hapa, naona king hapa, mazingira yako vizuri. Unaenda kufuata maarifa. Maarifa moja mbili, okay. Anakupa maarifa Kristo ndani, anaenda kufanya kazi. Kwa mimi yani hata sasa hivi hapa naishi na protocol zangu, nasema okay, na king na maarifa kanipa, basi ndo anaishi. Hakuna kitu kinaitwa nyuma yangu na giza. Hakuna. Si kuna mtu, kuna mahali niliota king. Unaonaga mafundisho fundisho ya kishamba shamba. Oh, mashetani sio nini. Bro, ukiamini katika hayo ndio anakufelisha. Mimi napita kwenye mavibuyu unavyojua, kwa sababu zile ni rangi tu. Unajua rangi? Na tena mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja. Kwenye haya maisha si ngozi nyeusi. Hii mifumo, unaona mifumo? Mimi nikija hapa nikavaa hapa nguo nyeusi, hapa nyekundu, afu mkononi nikajifunga. Na kama kuna watu wananikimbiza. Hivi naamini hicho? Au hapa king wewe pale pale getini. Uje ukuta pale kuna kamba imefungwa kushoto nyeusi, nyeupe, nyekundu. Alafu nikaweka vidamdamu pale. Utoki nduki? Ah, utoki nduki? Una ujasiri gani wa kusema? Kwa sababu gani? Wewe unayo elimu hiyo kitu kinavyoifanya kazi. Unacho, alafu unasema mwingine mchawi. Wewe ndio number 1. Hivi unajua? Kweli wewe umeamka pale pa. Mimi nimetoka ulikotoka hujaniona. Nikaweka kitu changu pap, kibuyu kimeweka na kafunga na kamba. Nataka nizungumzie maisha ya Kristo anayeishi. Nikakiweka pale, na kwa sababu una maarifa ya hicho kitu unakijua. Ingawa hutendi ila unakijua, wewe ndio teacher kabisa hicho kitu. Nikakika papo, unafungua mlango asubuhi. He, lazima utastuka. Ukishastuka unajua hapa mchezo ushaanza. Aliyekwambia mchezo unaanza hapo ni nani? Wewe umekitafsiri nini kile? Basi wewe ndiye. Ingawa ukifanya, lakini wewe ni mtaalamu wa hicho kitu, kwa sababu unajua jinsi kinavyofanya kazi na nguvu yake. Nini? Hiyo giza iliyokuwa nayo bado uko kichwani. Ushajua kabisa sisi kawaida ukionaga nguo nyekundu, imefika mahali kitambaa, unajua uchawi. Hakuna kitu kama hicho. Vingine zile mindset tu. Ila tunawasi jamani, Kristo tunaishi naye. Na sisi tuna nguvu na tuna uwezo wa kufanya chochote tunachokifanya, na fedha tunamiliki.
Makofi mengi sana. Mmesikia fikra za mtu ambaye yuko huru? Mmezisikia eh? Mmezisikia eh? Hiyo ndio kazi ya Kristo bana. Sasa brother, kwa sababu niliuliza na haukusema, nakupa dakika hizi 5. Kama hautomudu niambie kabisa nikuzuie, tuweke mpaka siku inayofuata. Utamudu dakika 5? Haya, karibu sana. Huyu ndio mzungumzaji wa mwisho. Baada ya hapo nitamkaribisha mama wa Neema, then Bishop atahitimisha. Karibu.
Shalom mwana wa Mungu. Na furaha nyingi mpaka navimbewa, na sidhani kama dakika 5 nitafikisha. Naitwa Emmanuel Sabibi, alimaarufu kama Kristo Emmanuel. Natokea Mbagala. Nashukuru sana kufika mahali hapa. Nimeonana na nyinyi wana wa Mungu na furaha kubwa mno. Ila mara ya kwanza kumsikiliza mzee wa Neema nilikuwa Morogoro. Ni kitambo kidogo, kipindi ambapo tunaonana Grace Club pale mara ya mwisho, sijupata neema ya kuongea haya ambayo nataka niongee sasa hivi. Ila leo tumekutana hapa, ngoja tu nitumbuize angalau shortcut. Nilipokuwa Morogoro nilikusikiliza kwenye Top Radio mara ya kwanza, nasikiliza tu wala sikutia shaka, nikasema hapa ndo wenyewe, hapa ndo penyewe. Kipindi hicho mlikuwa na Chumvi ya Ulimwengu.
Mlikuwa mkianza kuchambua ile Warumi wale. Nilipofungua tu redio nasikia nasema hapa hapa. Na nilikuwa nimeshaacha mambo ya kusalisali sijui kwenda sijui hivi na hivi. Nikaona ni ujinga tu. Mimi nilijiuliza kitu kimoja. Kama Yesu amechukua dhambi zetu, sasa iweje sisi tunaanza kutuhumiwa? Nikaona hata mambo ya nani yani upuuzi tu. Nikaanza hata kuwa na nena kwamba Mungu mimi naona wewe hata ueleweki bana. Wewe unasema huyu amekuja kuchukua dhambi zetu, alafu bado leo tunashtakiana mambo gani? Ila nilipoanza kusikia mara ya kwanza kwa mzee wa Neema, nikasikia hapa ndo penyewe hapa. Nikawa hata siku nyingine, yani kipindi nimefika Dar es Salaam hapa, niko Dar es Salaam, nilikuwa sina TV. Nilikuwa natumia nani simu. Yani kila siku naingia bando. Yani naweka bando yani mpaka nafuatilia. Kila siku ndani ya masaa fulani na nafuatilia, nilikuwa sichoki. Yani nafuatilia. Yani hata kama sina hela natafuta hela ya bando. Lakini leo hii ni Kristo Emmanuel. Ila nawaambia kwa wale ambao mnaosema mimi ni wa rohoni, ni eti sasa kama mimi ndo ni mtu kama vile kipindi hicho, mimi ni wa rohoni nampenda Kristo. Sasa wewe kama mtu wa rohoni, kwa nini unaangalia mambo ya mwilini? Waufuatao mwili hawezi kumpendeza nani? Sasa wewe unaangalia mambo ya mwilini ya nini? Wewe unaangalia mwili umetenda hivi hivi, afu unaanza kusema eti dhambi. Sasa alafu unajiita wewe mtu wa rohoni. Yaani wewe ukishajihesabu wewe ni mtu wa rohoni, afu bado unaangalia ile ni dhambi, wewe basi muongo. Wewe bado ni mtu wa mwilini. Mtu wa rohoni haoni dhambi. Yaani kile anachokiona haoni dhambi, anaona sawa. Hamna roho inaona dhambi. Kristo alikuja kwa mambo ya rohoni. Sasa wewe bado unaangalia mambo ya mwilini. Jamani, amkeni jamani, jieleweni. Na shida kitu kimoja ambacho nimeangalia, nimefanya research hata huko nilipa, hata kipindi cha nyuma. Yaani watu wakiwa wanasoma Biblia wanashindwa kutofautisha vitu fulani, nyakati. Kwanza wanashindwa kujua kwamba Yesu kipindi hicho alizungumza kwa watu gani, cha kwanza. Baadhi ya vitu walivyokuwa wanavizungumza vingine wanavichukulia kama ni vya kwao, kisa tu kwamba haijaandikwa tarehe au nini au nini. Kitu kingine wanashindwa kujua kwamba haya maneno yaliyozungumzwa ni kwa watu gani. Alafu pia wanashindwa kujua kwamba kipindi hiki ni baada ya msalaba au kabla ya msalaba. Yaani hivyo ndio vinashindwa yani na ndio maana hata kipindi Yesu anazungumza yale maneno yale, kipindi yuko hai kipindi hicho na watu wale walishindwa hata kumuelewa. Kwa sababu maneno alikuwa anazungumza ni mambo ya kimbingu. Sasa wao walikuwa wameshazoea mambo ya kimwili ambao mpaka leo hii watu wamelisishwa hiyo mifumo. Bado wanaishi kwa mambo ya kimwili kuangalia, unaona. Jameni, amkeni, angalieni mambo ya rohoni. Roho huwa haiangalii dhambi, roho inaangalia haki. Sasa wewe kama unaangalia mambo ya dhambi dhambi, basi wewe ni mtu wa mwilini. Na Yesu au Mungu hakutaki wewe unaangalia mambo ya mwilini, kwake ndio unaonekana dhambi. Sasa hivi yani Yesu ameleta ufahamu, yani uishi katika mfumo wa ufahamu kwamba wewe ufahamu wako ukoje. So angalia mwili ulivyo, kwamba una ufahamu upi? Ufahamu wa Torati au ufahamu wa Kristo? Sasa ufahamu, yani jinsi unavyojiona wewe ndivyo ulivyo. Wewe kama unaona dhambi, basi wewe mwenyewe una dhambi ndani yako. Hata yani hivyo tu. Mimi sina maneno mengi na nilikuwa na shauku nije nizungumze sana, lakini na furaha nyingi, lakini nashukuru sana. Kristo King, hatari sana. Asante sana.
Makofi mengi sana. Amen. Basi nimkaribishe kwanza mama azungumze, au kabla mama hajazungumza ninalo tangazo. Kuanzia Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 10, itakuwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10. Amen. Kutakuwa kuna kipindi ambacho kitakuwa kinaendeshwa na Top TV, kinaitwa Sunday Worship Experience. Amen. Na kipindi hicho kutakuwa na Makristo tofauti tofauti ambao watakuwa wanazungumza kupitia kipindi hicho. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakaribisha wote Ni kipindi ambacho kitakuwa kinaendeshwa na Top TV, lakini mmewahi kuona vipindi vya watoto ya kwenye TV? Mmewahi kuona? Nazungumza hivi angalau mpate picha. Maana kuna mwingine ukimwambia habari ya TV anawaza mimi mbona sio mwandishi wa habari, sijawahi kuwa mambo. Ni kipindi ambacho wote tunakaribishwa. Amen. Kwa hiyo kitakuwa Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10 ndio kipindi kitaanza rasmi na wote mnakaribishwa kushiriki. Amen. Na kuanzia Jumapili hiyo ya kwanza tutakuwa tunaifanya kila Jumapili. Amen. Na kikubwa ambacho yani msingi kwenye Sunday Worship Experience ni Kristo. Kristo, Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hiyo una mtoto pia ambaye unatamani, hata wewe mwenyewe unatamani kuendelea kuyasikia maneno ya uzima. Top TV imeweka program hiyo. Habari ya muda tutawatangazia. Kwa sababu kuanzia hapa mpaka hiyo Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10 tuna gap ya mwezi mzima. Lakini muda exactly tunaanza saa ngapi mpaka saa ngapi tutawatangazia. Lakini studio ziko Top TV kule Stakishari. Kwa hiyo iko hivyo. Nichukue nafasi pia kuwakaribisha sana, lakini pia umwambie na mwingine, umweleze na mwingine, umweleze na mwingine. Kwa hiyo kuanzia Jumapili ya tarehe 6, hiyo Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10 itakuwa nyendelevu. Na program hii ya Top TV itachukua pia, itabeba haya makutano yetu ya kila mwezi, yani ile ambayo tulikuwa tunakutana kila Jumapili ya mwanzo wa mwezi, sasa itamezwa na Sunday Worship Experience. Amen. Nimeeleweka vizuri hapo eh? Ninachowaomba pia kuwa balozi mzuri wa kipindi hiki. Kipindi hiki sio cha mtu mmoja, kipindi hiki sio cha Top TV. Top TV wamefungua uwanja, wote tunakaribishwa. Amen. Basi mama, karibu tusikie kutoka kwako. Makofi mengi wakati mama anasogea hapa.
Asante sana ndugu zangu, moyo usiokuwa na shukrani hukausha mema yote. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kristo tumaini letu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona mmepoa hapo? Kazi kazi iendelee. Kipekee namshukuru sana Mungu na naendelea kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ninawaona vijana wangu, watoto wetu, mkishuhudia hapa mambo mbalimbali kwa namna ambavyo neema hii imeweza kuwabadilisha vijana wangu. Nina furaha sana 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 kwa sababu usipoweza kushukuru kwa kidogo, hata kikubwa hutaweza kufanya nini? Hutaweza kushukuru. Nina furaha sana sana kuona tumezaa watoto ambao, yani sisi, mimi na mzee wa Neema, hata na pasta wetu, pasta mtoto, Pasta Eric, sasa hivi sio mtoto tena, maana naye ana wadogo zake kama wote, naye kesho kutwa tunajua anaenda kuoa, japo bado hajaniambia. Kwa hiyo ninaona namna gani ambavyo kuna kama mzigo fulani hivi, yani kama umepungua kwetu, kwa sababu vijana, yani mnakuja moto, mnazungumza vitu ambavyo yani mpaka sisi tunajisikia raha. Unajua hata sisi tunapenda kusikia eh? Kwa sababu unaweza kuwa unafundisha, lakini unafundisha watu ambao yanaingia sikio la ili yanapitia sikio la ngapi? Sikio la pili. Lakini tuna enjoy sana kusikia maneno kutoka kwenu.
Na tunafurahi sana hata mnavyozidi kuongezeka, mnaongeza na wengine na vijana wenzenu, hamjawa wachoyo. Yani kila siku naendelea kuona sura mpya, manake ni kwamba kuna kitu kiko hapa. Si ndio ndugu zangu? Si ndio vijana wangu? Ya, mimi kipekee nazidi kufurahi kwa namna ambavyo Pastor Eric ameongea hapa kwamba Jumapili ya kwanza ya mwezi ujao, mwezi wa 10, tutakuwa na kitu fulani kizuri sana. Na hata kama ukiangalia Top TV kuna muonekano umebadilika kuanzia saa 6 usiku. Na unaona kila wakati kitu kinatembea pale. Tumefanya nini? Tumewasha. Na tumewasha kweli. Yaani kinakwenda kueleweka. Kinakwenda kueleweka. Top TV inakwenda kubadilisha dunia. Inakwenda kubadilisha vijana. Inakwenda kuwa ya ulimwengu mwingine. Yaani nikimaanisha kwamba ni TV zote zitaiga mfano kutoka Top TV. Hello? Hello? Unaposikia neema, ni neema kweli juu ya nini? Ya neema. Kwa hiyo naomba tukae hapo. Nitatamani vijana wote siku hiyo mualike na wengine na marafiki zenu, ikiwezekana kuja na baba yako na mama yako na wadogo zako na nani. Hebu njooni tuanzishe hichi kipindi kwa pamoja, ili na wewe uingie katika historia ya katika kuanzisha hichi kipindi kipi. Sawa ndugu zangu. Na baada ya kusema hayo, nisingependa kuongea sana kwa sababu nikiangalia hata muda pia sio rafiki. Nimkaribishe mzee wa neema tuweze na yeye kumsikia kidogo, alafu tutakuwa tunakwenda kupata chakula cha kinini? Cha kimwili. Mbona nimechelewa kuja hapa eh? Nilikuwa nakorofisha mwenyewe. Unajua hakuna kama mama eh? Mama ni na atabaki kuwa. Karibu mzee wa neema. Wewe ni baraka sana.
Habari ya leo. Hii ni baraka sana. Nafurahi, nasikia furaha sana kuona jeshi kubwa, jeshi kubwa kabisa. Waga nijitazama mimi mwenyewe kwamba miaka kadhaa nyuma nilipata kusikia hichi, nikakitazama, nikaanza kukizungumza, na akasikia yule, akasikia yule, akasikia huyu. Leo nimesikia wengi sana. Nikijitazama hivyo na kutazama wewe ukiwa mimi, kwamba kama na wewe umesikia, miaka 10 inayokuja kutakuwa na nini kutokea kwako wewe. Yaani nasema imeisha. Imefanya nini? Imeisha. Yaani hamna zaidi, imekwisha. Imekwisha kuwa, yani hakuna namna. Nasema huwezi kuzuia mafuriko kwa mikono. Huwezi kuzuia mafuriko kwa mikono. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana ninavyoona majembe yanazungumza. Nabarikiwaga sana kusikiliza teaching, nikiwaona kina Eric wanazungumza, wakina Chumvi wanazungumza, wakina Gershon wanazungumza. Nasikia yani nguvu kabisa. Na wakati wote vijana wangu napenda kuwasikiliza wakati niko mazoezini. Kila asubuhi nikienda mazoezini, naweka headphones zangu masikioni. Ni earphone eh? Wanaita earphone eh? Naweka earphone zangu masikioni, naweka YouTube. Kama leo namsikiza Eric, kesho namsikiza Gershon, kesho kutwa namsikiza nani. Yaani najikuta, yani hata yale mazoezi nayafanya, yani nashangaaga muda tu umeisha. Kwa nini? Nastaajabu sana. Waga namshukuru sana. Kuna siku moja nililia uwanjani. Sitasema nilikuwa nasikiliza nini, namsikiliza nani, lakini nilikuwa nawasikiliza nyinyi. Nilikuwa pale hapo uwanja wapo. Nilisimama uwanjani nikawa nalia. Nililia nini? Nililia furaha kwamba haya maneno yanasemwa leo. Nikamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo hata hii moment ambayo nimeona tuianze kuifanya, nimeona ni ya muhimu sana ili kuendeleza hicho kitu ambacho kimekuwa. Alikuja kijana wangu kutoka Mbeya, tukawa tunaongea. Nikajisikia kwamba kuna sababu ya kuanzisha kitu kwa namna nyingine kwa nguvu, ili hii moment iendelee kuexcel, iendelee kizazi na kizazi na kizazi na kizazi.
Kwa hiyo ndio maana tukaamua tufanye hiyo event ambayo itakuwa inafanyika kila Jumapili. Kuna siku kuna mmoja kusanyiko letu la mwisho tulikuwa hapa alisema, sijui nani alizungumza, nafikiri ni Jafet, eh? Ni Jafet ya. Alizungumza kwamba watoto wetu watakwenda wapi? Watafundishwa nini? Wataelezwa na nani? Wakati gani? Tulikaa na pastor hapa tukajitafakari, tukaweka njia fulani, lakini tumeona ile njia kidogo inakuwa nzito kuifikia. Tumeona hii ni rahisi zaidi. Tutumie Top TV, tutumie studio za Top TV, tufanye hichi kitu. Tukutane pale, itakuwa ni ibada kabisa, itakuwa ni maneno kabisa. Unajua, nisiongee mengi, nafikiri nataka kuanzisha kitu kingine. Nifikie hapo tu. Mama amesema kwamba kuna chakula cha nini? Cha kimwili. Lakini niko na Tino, njoo. Tino bwana ni Kristo kabisa. Tino ni Kristo kutoka Bukoba. Tino Karega. Wangapi wanamjua Pastor Karega? Basi huyu ni kijana wake. Kijana wanamuita, anatumiaga jina gani? King Mary. Anatumiaga King Mary. No, ana jina lake lingine, acha King Mary. Anajiita King of nini? King of Beauty. Yeah. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa King of Beauty. Lakini Tino ni mpekuzi sana. Tino ndio mtu ambaye alifukunywa fukunywa huko, ndio kuna siku akaja na the Gospel of Nicodemus. Yani unavyoisoma Injili ya Nicodemus, ambaye alifukunywa huko akaileta machoni kwetu ni Tino. Na nini kilimfanya afukunywe huko? Anatafuta kujua, mbona kama tunadanganywa, kuna kama kwa ukweli fulani kamejificha mahala fulani. Kwa hiyo alifukunywa, alimuonyesha mamake. Mamake akaniambia, bwana kuna hichi kitu tumekiona. Mimi nilivyokipitia nikasema, wow, what is this? Ndio leo unaweza kuisoma Injili ya Nicodemus. Kwa hiyo alivyotangulia kusema hapa King ni nani? Ni Gershon, eh? Ndio alizungumza kwamba kila kiungo kinafaa kiungo kingine. Ni wewe, ni Pastor Eric. Alitufaidisha sana. Tangu wakati ule tumesoma Injili ya Nicodemus, kuna namna tumeshift, yani kuliko tulivyokuwa mwanzo. Tulikuwa na kweli, ila ilivyokuja Injili ya Nicodemus, ile kweli ikatiwa kama nuru ya ziada. Unajua kulikuwa na kweli tunaijua, lakini ni kama kuna vitu ni kama tunavilazimisha. Kwa mfano unapozungumzia Mathayo 27:51, ni kama unailazimisha. Wangapi wameisoma hiyo? Mathayo 27:51. Anasema makaburi yakafunuka, ikatoka miili mingi ya watakatifu. Unaisikia hiyo injili? Iko kama tunailazimisha. Yaani kwa sababu inaishia pale. Inaishia pale, haiendelei kutokea hapo. Ukiendelea kuiongea hapo unailazimisha na hakuna mtu anaweza kukukubalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuaminiani. Ila tunamwamini Yohana, tunamwamini Mathayo, tunamwamini Luka. Luka naye ni kama sisi tu, aliandika andika tu vile akaviona, akamwona Yesu alikuja afu akaondoka, alipoondoka akafanya hivi. Ni Luka aliandika tu, ni kama sisi leo tunavyoongea. Ila kwa sababu sisi hatuaminiani, tunashindwa kuaminiani kwenye vitu ambavyo tunaweza kuvizungumza. Kwa hiyo mtu unaweza kuongea kutokea kwenye Mathayo 27:51 ukaonekana wewe unaongea illusions, cults, huyu anaanzisha vitu vyake ni nini. Lakini tukimsikia mtu mwingine aliongea ambaye tulishawahi kumsoma, Yesu alimzungumza Nicodemus, nasema wow, kumbe kile ni kweli. Kwa hiyo tukapata nuru ya ziada ya kuzungumza kuhusu uzima, kuhusu kuishi, kuhusu kwamba watu wamefufuka na hakuna hata mmoja ambaye yupo kuzimu. Tumekizungumza hicho kitu zamani, lakini Tino alivyofukunywa Nicodemus, anasema oh, kumbe ni kweli. Mama mkwe wangu aliifunuaga hiyo akiwa alikufa. Mimi nasema alikufa alafu akafufuka. Na alipofufuka akaja akatueleza vile ilivyokuwa. By the time anakufa anatoka, Ilikuwaje na mpaka by the time anarudi imekuwaje. Nikaconnect nikasema, kwa hiyo hii ni hivi. Nikaanza kuzungumza kuhusu uzima. Lakini sikuzungumza katika uzima katika nguvu kiasi kwamba inaweza kulingana na niliposikia na nikasoma Injili ya Nicodemus. Kwa hiyo nikasema nimtambulishe Tino, karibu, lakini tu salute kwake kwamba kwa kweli atuvusha kwa utafiti wake wa upekuzi huko mtaani. Inawezekana kuna watu walikuwa wanakutana nacho labda walikuwa wanaogopa. Wanakiona sasa hichi hapana. Na yeye labda inawezekana hata alipokiona akaogopa. Lakini akamuonyesha mamake. Na mamake labda naye aliogopa, akasema ngoja nimuonyeshe mzee wa neema. Mimi nilipokiona akasema this is it. Tukalipuka nacho. Kwa hiyo nawashukuru sana, nafurahia. Naomba tujipange kwa ajili ya tarehe 6. Tujipange kwa ajili ya tarehe 6, tuje tufungue hiyo programu yetu. Itakuwa live. Sio hapa sasa hivi tunazungumza off air. Hiyo itakuwa nazungumza live. Yaani ukizungumza hivi ni ulimwengu wote wanakutazama unachofanya nini? Unachokizungumza. Tutakuwa na worship kwa wale ambao wana ujuzi wa muziki, tafadhali wasiana mama wa neema, kwa sababu siku hiyo itakuwa ni swala la ku praise, ku worship na kusikia maneno ya Mungu. Nimefurahi sana kuwaona wote, lakini nimefurahi sana kumuona Kristo. Mama nani? Ha? Mama yule, nimefurahi sana kukuona Kristo, siku nyingi sijakuona, lakini Makristo wote nyinyi mmebarikiwa sana, mmeketishwa juu na hamna anayeweza kuwashusha. Amen. Basi tumalizie hapo, tumwachie mama sasa ratiba yake, maana amesha kukuruka kule, ameshatia manjonjo kabisa, na sisi tuko tayari kuyapokea. Amen. Salamu alaikum.
Basi tumefikia tamati. Chakula kimebarikiwa. Amen. Yeah.